Catholic Secretariat, Tanzania Episcopal Conference. Tamko la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu mkataba kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirate of Dubai juu ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa maendeleo na uboreshaji wa bandari za bahari na za maziwa Tanzania. Sauti ya watu, sauti ya Mungu. Utangulizi. Ndugu zangu, nawasihi mjihadhari na wote wanaoleta mafarakano na vipingamizi kinyume cha mliopokea. Waepukeni, kwa maana watu kama hao wanatumikia tamaa zao kwa kutumia maneno matamu ya kudanganya, kupotosha mioyo ya watu wanyofu. Waraka kwa Warumi sura ya 16 aya ya 17 mpaka 18. Sisi maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania, moja, tunatambua kuwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo A, wananchi ndio msingi wa mamlaka yote na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. B, lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. D, wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba. Rejea ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza. Hivyo ni lazima serikali iwasikilize wananchi. 2, kwa kutambua kwamba mamlaka ya serikali yanatoka kwa wananchi, sisi maaskofu wa Kanisa Katoliki la Tanzania tumesikiliza sauti zao, tumeisikiliza serikali na wadau wengine wa maendeleo, tukasali na kutafakari, na hivi tunatamka ifuatavyo. Moja, tukizingatia yaliyojiri na yanayoendelea katika jamii ya Tanzania tangu mkataba huu uwekwe hadharani, taharuki kutokana na mijadala ya hadharani, mijadala ambayo imeligawa taifa. 2, na tukizingatia kuwa si mara yetu ya kwanza kutoa matamko kama hili kuhusu masuala yanayohusu jamii yetu. 3, na kwa kurejea ibara za mkataba tajwa hapo juu ambazo zina utata kwa uwekezaji wenye tija kwa Watanzania na sasa na Watanzania wa sasa na wa vizazi vijavyo. 4, na tukiwa tunayashuhudia mashinikizo ya marekebisho ya sheria yanayokusudiwa kufanywa ili kuulinda mkataba huu ambao Bunge la Tanzania limeuridhia, hadi hali tukiona ukiukwaji wa utawala wa sheria. Kwa hiyo, tukisukumwa na dhamiri iliyo na lengo la kulinda rasilimali, mshikamano, amani, uhuru na umoja.